Kwa habari za kijamii, burudani na michezo, sasa unaweza kuzipata kwa urahisi zaidi kupitia tovuti yetu ya pmtv.co.tz au pakua app ya PMTV kutoka Play Store na App Store sasa. PMTV, kiburudani zaidi.
Yes, tunajua kwamba ligi itasimama kwa takribani wiki mbili, na hii sio kwa Tanzania peke yake bali hata huko Ulaya ligi itasimama, na hii yote ni kupisha timu za taifa kuweza kucheza michezo mbalimbali. Kwa huko Ulaya timu za taifa zinaenda kucheza michuano ambayo inaitwa UEFA National League, lakini kwa hapa barani Afrika tunaenda kucheza michezo ya kuwania kufuzu kucheza AFCON mwaka 2025. Na kwenye kuwania kufuzu basi timu za taifa zimeita majina ya wachezaji mbalimbali ambao wanapatikana kwenye ligi hii hapa nchini Tanzania, lakini pia kwenye ligi mbalimbali barani Afrika. Hii yote ni kuhakikisha mastaa ama wale watu ambao wana uwezo wa kuzitumikia timu ya taifa wanaenda kuongeza nguvu ili kuweza kuwa na nafasi kubwa ya timu hizo za taifa ya kuweza kufuzu kwenye michuano ya AFCON mwaka 2025. Yes, na baada ya majina hayo kuweza kuitwa, meneja wa habari na mawasiliano ndani ya klabu ya Young Africans, nikiwa namzungumzia Ali Shaban Kamwe, ameweza kutanabaisha kwamba klabu yao ndio imetoa wachezaji wengi zaidi ambao wanaenda kuzitumikia timu za taifa kuliko klabu yoyote barani Afrika. Ikumbukwe kwamba Young Africans imetoa mastaa 14 ambao wanaenda kuzitumikia timu za taifa mbalimbali kuhakikisha wanafuzu kwenda kucheza michuano ya AFCON mwaka 2025. Yes, kwa upande wa wachezaji ambao wameitwa wanaenda kuitumikia timu ya taifa ya Tanzania ni pamoja na Twalib Msheli, Mudathir Yahya, Dickson Job, Ibrahim Abdullah Bacca, Bakari Nondo Mwamnyeto, lakini Nixon Clement Kibabage, bila kumsahau Clement Walid Mzize. Lakini pia kwa majina ambayo yameitwa yanaenda kuzitumikia timu za taifa mbalimbali tofauti na Tanzania ni pamoja na Clatous Chota Chama ambaye anaenda kuitumikia timu ya taifa ya Zambia, Prince Mpumelelo Dube ambaye ameitwa kwenye kikosi cha Zimbabwe, lakini pia Khalid Aucho ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Uganda, Stephen Aziz Ki ambaye ameitwa timu ya taifa ya Burkina Faso, Kennedy Musonda ambaye ameitwa timu ya taifa ya Zambia, Duke Abuya ambaye ameitwa kwenye timu ya taifa ya Kenya, lakini Djigui Diarra ambaye ameitwa timu ya taifa ya Mali. Na hayo majina ni 14. Na Ali Shaban Kamwe amesema kama kuna mtu yote anabisha kwamba Young Africans ndio imetoa majina mengi kuliko klabu yote barani Afrika kwenda kuzitumikia timu ya taifa, basi aje na uthibitisho. Na wewe kama unao, njoo na uthibitisho huo kama unahisi kuna timu nyingine ambayo imetoa majina mengi kuliko klabu ya Young Africans. Yes, wakati unakuja na uthibitisho wako, basi nataka na mimi nikupe uthibitisho wa maisha yako kwamba kuna website ya kifalme ambayo inafahamika kwa jina la pmbet.co.tz, kampuni nambari uno ama nambari moja kwa masuala ya ubashiri. Kama utaweza kubashiri kupitia kampuni hiyo, kuna promotion inafahamika kwa jina la Royal Win Plus, na hii ni mahususi kwa wale watu ambao wanapenda kucheza michezo ya kasino. Kama utacheza mchezo wote wa kasino na ukafanya mzungusho ama spin ya kuanzia shilingi 500, basi na ukashinda pesa, unakuwa umeingia kwenye draw ya kushindania magari mawili ya kifahari ambayo ni Nissan X-Trail pamoja na Toyota Harrier. Website ni pmbet.co.tz. Jisajili sasa ili uweze kuwa na uhakika, lakini pia ukapata huduma za kifalme. Mimi naitwa Raymond Elias ambaye anapatikana Instagram kama asap_Raymond, lakini pia PMTV tunapatikana huko kama PMTVTZ. Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment.